Niseme nitoke.
Ah, sema.
Hii tabia Kioko ambayo wewe unasema, unajua pia na wewe ulikuwa nimeona unaigusia hapa.
Niambie.
Hii tabia ya kwamba unapata umeoa na kwa bahati nzuri umemtoa yule mwanamke mbali.
Hata kama ni jirani hakuna, lakini umeoa.
Eh? Unajua mahali panakuwa pabaya ni kwamba ukioa mtu wa mtaa mmoja anajua, anakujua, anaelewa.
Ina and out zako.
Yeye anaelewa. Lakini yule wa mbali ndo watu wa one take advantage. Unaleta mke wako pale, alafu baadhi ya watu, mimi nitaita vidudu watu, wanaanza kuingiza maneno kwenye boma. Wakati umeenda kwa utafutaji wako, wanaanza kumpaka maneno yule mwanamke. Sijui tabia unaizungumzia vipi?
Hii tabia naizungumzia kwa sababu kama vile unavyosema ni tabia iliyoko.
Ndio.
Hata mimi na ushuhuda mzuri, maana hata Biblia inasema kwamba ushuhuda mzuri uanzie nyumbani kwako.
Ndio.
Na wazungu kitambo walikuwa wakisema mtu ahesabiwe. Waafrika walikuwa wajinga, wanahesabu wale wako kwenye laini. Anaambiwa alikuwa na watu 10, anahesabu wale 10, anajisahau yeye.
Yes.
Baadaye kama ni mshahara unampita, akaambiwa acha ujinga, anza kuhesabu na mimi, anza moja. Nikitoa mfano mzuri kaka Paroko ni kwamba hiyo tabia uliyogusia ni kweli ipo.
Yes.
Hata mimi alishanikuta majamaa.
Yeshakuta.
Yalishanikuta.
Ilikuwaje ndugu yangu?
Yaani mazee, maana nilikuja nikafanikiwa, nikapata mrembo, akajitolea kimaisha.
Ndio.
Akasema kuliko kupiga maisha ya tanga tanga, afadhali nichukue mwenzangu niishi naye, nitulie naye.
Ndio. Utulie naye tu.
Nikachukua mtu, katoa muda mrefu, kahangaika, nikagharamika, na Mwenyezi Mungu kazidi kupiga goti akajibu maombi.
Ndio. Ndio.
Kaleta mtu nyumba nyumbani, kama vile ulivyosema, kutoka mbali kidogo.
Ndio. Kaleta nyumbani.
Anasema nabii aheshimiwi kwao. Kajua basi maisha yametulia. Katika utafutaji wangu, si unajua kule tena Eldoro kule mambo yangu mimi ni machinga nini. Nikazidi kupambania, nikamwambia madam tulie nyumbani. Uendelee kuangalia mazingira.
Ndio.
Ah, mwanangu nikawa kumbe nikitoka nikienda jobi. Tulikaa mwaka mmoja wa pili bado nilipopata mtoto wa kwanza. Kukaleta maneno maneno. Shida nikija nikirudi nyumbani nakuta mambo yamebadilika.
Ndio.
Hai. Sasa siku zile yakani nikifika nyumbani ikasonga hivi nikamwambia madam, bwana mimi naona kwamba unaona ile jirani yako yule.
Ndio. Ndio.
Kwanza yule mama nikiangalia si wa umri wako. Achana na kampani ya huyu mama.
Alikuwa ashashikana na yule mama tayari.
Ashashikana na yule mama. Yule mama nikamfuata nikamwambia achana na mke wangu.
Achana na mke wangu.
Ikawa sasa ameshajingundua hilo kwangu haji tena yule mama. Akamteka nyara yule madamu wangu, akawa sasa anaenda kwake. Ah, iliniumiza.
Kwa hiyo madam baada ya wewe hata kumwambia bado alikuwa ule ubuyu ulimtamkia.
Ulimtamkia, akawa anaufuata chini ya huo mbuyu wenyewe.
Chini.
Sio eti anangoja wale nyani wamletee, anaenda chini ya ubuyu Yeah.
Yeye ndo anaofuata.
Baada ya kujua vile yule dada aliniwekea chuki, ikawa kwamba kwangu akawa akanyagi.
Ndio.
Lakini alikuwa na time mimi nishatoka basi madam anaenda kule. Ilifikia mahali baba paroko ikawa sasa tumeletana kukwazana.
Ndio.
Ikafikia pale tabia mpaka yule madam ikawa naenda kazi, mara narudi usiku saa 1 saa 2 namkuta yuko nyumbani. Yuko kwa yule yule jirani.
Yule yule jirani.
Yule jirani.
Usiku.
Usiku.
Wakati umekuja utarajia upate ameshaandaa.
Ninatarajia nije nikute ameshaandaa, anipoze, anitulize, nikule, nioge, basi nipumzike, aniulize je, tutakagua katiba ama tuangalie masaa mengine?
Ndio. Ndio.
Kama ninajua sijachoka, tuanze zetu nyimbo za kusifu kuabudu, kisha tulete maombi. Sasa ikawa hata huo muda wa kukemea yale mapepo si unajua?
Hauko.
Sina hata zile.
Yaani tayari Ako kwa jirani Samuel.
Nakuta roho imechafukwa. Ako kwa jirani.
Bado ukuja upate tabasamu pale unaanza kukasirika.
Naanza kuumia moyo. Afu tena nimechoka kikazi.
Pole.
Nikamwambia asante paroko, lakini oh shara Mwenyezi Mungu, lakini nikamwambiaje? Tulia kwako.
Ndio.
Sasa kuna kitu hata mpaka sasa hivi nikikuhakikishia paroko, hata nikiendaga nikikuta mahali TV inaonyesha movies za kipindi siangaliaje kwa sababu inanikumbushaga.
Ndio. Ndio.
Yule madam akawa anasingizia anasemaje? Naendaga pale kwenda kuangalia kipindi. Kipindi hicho ndio kipindi kimetoka kinaitwa Maria hicho. Kilitatiza
Ilitatiza mpaka ndoa.
Mpaka ndoa. Akimuuliza ni vipi? Ah, nilikuwa nimeenda pale kuangalia Maria. Nikamwambia, ukiangalia Maria, Maria inaangaliwa saa 2. Si kwanza urudi nyumbani. Nikafika mahali mwanangu mpaka saa 4. Nakuja mimi najiandalia, naingia bedi nalala.
Na mtoto yeye saa kwa?
Yuko naye kibega mwanangu.
Ah, pia mtoto naye anaangalia Maria.
Anaangalia Maria. Nikamwambiaje achana na maisha. Ah, baadaye kwani niliposonga songa?
Ndio.
Ah, yule madam akaja kumletea akamwambia jamaa najua ananisonga hataki nikuje hapa mishemishe nini. Yule madam akaanza sasa kumcancel akamwambia baba mimi nilikwambia utatoboa na Kioko. Kioko sijui mara yupo. Kwanza uliolewa. Yaani mali alikuja kuniumiza kabisa yule dada. Imagine kwake nyumbani asubuhi wanamenya ndizi, jioni ndizi.
Ndio.
Yaani mchana asubuhi wanakunywa chai na ndizi.
Na ndizi.
Asubuhi wale tena ndizi. Jioni walalie ndizi.
Ndizi.
Amemenya ndizi mpaka kidole hichi kikubwa kimekuwa cheusi.
Ngoja.
Sababu ya
Ngoja, ngoja.
Utakuja umia bure.